Wakati Marekani wana CIA na NSA, huku Urusi nao wakiwa na FSB na Uingereza wakiwa na MI5 na MI6. Kwa Tanzania kuna Idara ya Usalama wa Taifa ambayo kwa kimombo inafahamika kama Tanzania Intelligence and Security Services, TISS, ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1996 na marekebisho yake ya mwaka 2023. Idara hii ndiyo ambayo kwa siku ya Alhamisi Julai 11, 2024 ilipata bosi mpya baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipomteua Suleiman Abubakar Mombo kuwa mkurugenzi mpya wa idara hii ya usalama wa taifa. Kwa uteuzi huo, Mombo anakuwa mkuu wa 12 wa idara hii nyeti kwa ajili ya usalama, utulivu na ustawi wa nchi yoyote ile duniani. Wengine waliowahi kushika wadhifa huu tangu uhuru ni Emilio Charles Mzena kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1973. Mzena alichukua uongozi wa idara ya usalama wa taifa iliyorithiwa kutoka ukoloni, ikifahamika kama Special Branch au kwa Kiswahili tawi maalum, lililokuwa chini ya jeshi la polisi. Mzena alifuatiwa na Lawrence Gama akitokea kuwa mkurugenzi mkuu wa JKT. Gama alishika wadhifa wa mkurugenzi mkuu kutoka mwaka 1973 hadi mwaka 1976, akifuatiwa na Kanali Hasi Kitine ambaye alishika wadhifa huo kutoka mwaka 1976 mpaka mwaka 1980. Kanali Kitine kabla ya wadhifa huo aliwahi kuwa msaidizi wa mkuu wa majeshi Jenerali Twalipo na baadaye akawa mkuu wa chuo cha maofisa wa jeshi na viongozi watano cha Monduli, siku hizi kinafahamika kama TMA. Kitine alifuatiwa na Dr. Augustine Mahiga, huyu ambao wengi tunamfahamu kama waziri aliyekuwa katika kipindi cha awamu ya tano. Mahiga kabla ya hapo alikuwa mkurugenzi wa mafunzo na utafiti wa TISS. Alishika wadhifa huo kwa kuanza kuwa kaimu mkurugenzi mkuu na alidumu tangu 1980 mpaka 1983 alipopelekwa Canada kuwa mwambata wa kijeshi kwenye ofisi ya balozi wa Tanzania nchini humo. Mwaka 1983 Meja Jenerali Imran Kombe wa JWTZ ambaye aliongoza brigedia 201 wakati wa vita ya Kagera aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu mpaka mwaka 1996. Kombe alifariki muda mfupi baada ya kustaafu. Kombe alifariki katika tukio la kuuawa kwa risasi na maofisa wa polisi ambao walidai kuwa walimfananisha na mwizi wa magari. Mwaka 1996 nafasi hiyo ilishikwa na mmoja wa watumishi wa ndani wa muda mrefu wa idara hiyo aliyefahamika kama Abson Mwang'onda ambaye alishika nafasi hiyo kwa miaka 10 mpaka mwaka 2006. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2016 alishika Othman Rashid na kupokewa na Dr. Modestus Kipilimba, mtaalamu wa mawasiliano aliyefanya kazi sehemu nyeti ikiwemo Benki Kuu, ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la City Harvest, aliyeshika nafasi hiyo mpaka mwaka 2019. Diwani Athmani Msuya, polisi, alianza katika ngazi ya chini na kisha kuja kuwa mkurugenzi wa makosa ya jinai wa jeshi la polisi na kuwa mkurugenzi wa TAKUKURU. Alimpokea Kipilimba wadhifa huo mwaka 2019 na kudumu mpaka Januari 2023. Baada ya Diwani Athmani Msuya, aliingia Said Hussein Masoro aliyekaa madarakani kwa takriban miezi 8 pekee na kupokewa na Balozi Ali Idi Siwa ambaye utumishi wake umekoma Julai 11 baada ya kustaafu kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu. Uteuzi wa Mombo kuwa mkurugenzi wa Idara ya Usalama wa Taifa unakuja ikiwa ni mwaka mmoja toka Tanzania ifanye mabadiliko makubwa katika sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa mnamo Juni 8, 2023. Sheria hiyo haikuwahi kufanyiwa marekebisho toka mwaka 1996. Mabadiliko haya ya sheria yamefanya Idara ya Usalama wa Taifa kufanya kazi zake moja kwa moja chini ya Rais, tofauti na hapo mwanzo ilipofanya kazi chini ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais. Jambo lingine, sheria hiyo imeweka jukumu linalofanywa na TISS katika kulinda viongozi kutambulika rasmi kisheria. Pia sheria hiyo imeanzisha muundo mpya wa kuwa na wakurugenzi wakuu wasaidizi wawili, yaani mkurugenzi mmoja kutoka Zanzibar na mkurugenzi mwingine wa Tanzania Bara, tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini kingine, sheria hiyo imerasimisha mahusiano ambayo idara hii nyeti imekuwa nayo na idara zingine kama hii duniani.
Pamoja na kuwa sheria ya usalama wa taifa ilitungwa mwaka 1996, idara hiyo imekuwa ikifanya kazi tangu uhuru na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na ina historia ndefu tangu kuunda kwake na katika vipindi mbalimbali vya Tanzania. Chimbuko la idara hii ya usalama wa taifa inatokea tangu wakati wa ukoloni, ambapo waliunda Special Branch ndani ya jeshi la polisi la Tanganyika. Kitengo hicho kilifanya kazi zake tofauti na kile kitengo cha polisi cha upelelezi wa makosa ya jinai, yani CID. Ushauri wa kuunda Special Branch nchini Tanganyika iliyokuwa chini ya ukoloni wa Uingereza ulitolewa mwaka 1947 na MI5 ya Uingereza, ambayo inashughulikia masuala ya ujasusi ndani ya Uingereza na makoloni yake wakati huo. MI5 ilitaka Tanganyika iunde kitengo hiko kama ilivyokuwa kwa makoloni mengine ya Uingereza, yaani Kenya, Rhodesia, Uganda na kadhalika. Hata hivyo, kupamba moto kwa vuguvugu la uhuru wa Tanganyika chini ya TANU kulipelekea wakoloni kukikuza kitengo hicho kwa haraka na kukiwezesha kukua mpaka kufikia mwaka 1958. Special Branch ilikuwa na ofisi za kanda kwenye majimbo manne kati ya 8 yaliyokuwepo Tanganyika wakati huo. Ni katika kipindi hiki maofisi mbalimbali wa polisi waliingizwa kwenye kitengo hiko na kupatiwa mafunzo. Mfano, aliyekuwa mlinzi wa kwanza wa baba wa taifa hayati Julius Nyerere, Peter Bwimbo, katika kitabu chake ameeleza kuwa aliingizwa kwenye kitengo hiko mapema na kufanya kazi za ujasusi katika ofisi za Special Branch kanda ya Ziwa zilizopo Mwanza kati ya mwaka 1953 mpaka mwaka 1958. Kwa wakati huo, kazi kubwa ya Special Branch ilikuwa ni kufuatilia hasa viongozi wa vuguvugu la uhuru ili kujua mwelekeo wao wa kisiasa. Nyaraka za siri zilizowekwa wazi kwenye kavazi la taarifa za makoloni ya Uingereza zinaonyesha kuwa viongozi wa TANU kama Julius Nyerere, Oscar Kambona, Nsilo Swai na Rashid Kawawa na wengine wengi yaliyowachunguza mienendo yao mwanzo na mwisho. Kwa mfano, jalada hili linaonyesha maisha ya Nyerere kuanzia mshahara anaopata kama anapokea mshahara, lakini pia linaonyesha vitu anavyopenda na pia mwenendo wake wa kisiasa kuanzia alivyoingia kwenye chama cha TANU. Bwimbo katika kitabu chake cha Mlinzi wa Rais ameeleza kisa chake kimoja aliposhtukiwa na viongozi wa TANU mwaka 1958 alipokuwa kwenye doria ya kufuatilia ujio wa Nyerere mwaka 1958 huko jijini Mwanza, ambapo viongozi wa TANU walimkamata na kumpeleka kwa Nyerere ambaye baadaye aliwasihi viongozi wa TANU wamwachie na kumwambia Bwimbo kuwa hana tatizo lolote naye kwa kuwa alikuwa anajua anafanya kazi yake tu. Agosti 1961 waliunda kikosi maalum cha kwanza cha ulinzi wa viongozi, ambapo walipewa jukumu la kumlinda waziri mkuu wa Tanganyika wakati huo, Julius Nyerere. Tanganyika ilipopata uhuru mnamo Disemba 9, 1961, kama ilivyokuwa kwa taasisi mbalimbali za serikali, Special Branch iliendelea kuongozwa na Waingereza. Maofisa wake wengi wakuu hawakuwa ni Waafrika, ukiacha kitengo cha ulinzi wa viongozi. Mwafrika pekee aliyekuwa na cheo kikubwa makao makuu ya Special Branch alikuwa ni Emilio Charles Mzena, ambaye wakati huo alikuwa na cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi. Mzena pia ana historia ya kusoma sekondari ya Tabora miaka ya mwishoni mwa mwaka 1940. Alisoma darasa moja pamoja na viongozi mbalimbali wa TANU akiwepo Oscar Kambona, Rashid Kawawa, Job Lusinde, Amon Sekela na George Kahama. Hawa kwa ujumla wao walikuwa wanajulikana kama Tabora Boys. Lakini kutokana na vuguvugu kubwa la Africanization lililoendeshwa na TANU la kutaka Waafrika wapewe madaraka, Mzena aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Special Branch mnamo Juni 1962, cheo kilichokuwa kinashikiliwa na Mwingereza Ian Patton. Kabla ya kushika wadhifa huo, Mzena alikuwa ni mmoja wa maafisa wa Special Branch wa Kiafrika waliopata mafunzo katika vyuo mbalimbali vya Uingereza kama Hendon pamoja na kina Peter Bwimbo na Lawrence Gama kwa nyakati tofauti tofauti toka miaka 1950. Hata hivyo, pamoja na Mzena kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa Special Branch, bado kitengo hiki kilikuwa kina uhusiano mkubwa na MI5 ya Uingereza na mwavuli wa ushirikiano wa intelijensia chini ya nchi za Jumuiya za Madola. Kitendo hiki kiliweka Tanganyika hatarini, hasa kutokana na msimamo wa kisiasa wa viongozi wake juu ya ukombozi wa nchi za Afrika, kwani mwavuli huo wa ushirikiano wa intelijensia wa Jumuiya za Madola wakati huo ulijumuisha mpaka serikali za walowezi na makaburu wa Afrika Kusini. Ilikuwa ni hatari sana kuendelea na ushirikiano huo uliohusisha idara za intelijensia za serikali za kikoloni, kwa sababu tayari kuanzia mwaka 1962 Dar es Salaam ilianza kupokea vikundi vya wapigania uhuru wa nchi za Msumbiji, Afrika Kusini, Rhodesia ya Kusini ambayo kwa sasa ni Zimbabwe, na kutoka maeneo mengine mengi. Hali hii ikapelekea mnamo Septemba 6 mwaka 1963 aliyekuwa katibu mkuu wa TANU na waziri wa mambo ya ulinzi na mambo ya nje Oscar Kambona kwa kushirikiana na waziri wa mambo ya ndani Job Lusinde kutangaza kuvunjwa kwa Special Branch na kuunda Idara ya Usalama wa Taifa. Kutokana na tangazo hilo, Special Branch ilivunjwa rasmi na Idara ya Usalama wa Taifa ikaundwa rasmi na mkurugenzi mkuu wake wa kwanza alikuwa ni Emilio Charles Mzena. Tangu mwaka 1963 mpaka mwaka 1996, idara hiyo ilifanya kazi zake bila kuwa na sheria rasmi inayotambulishwa na majukumu yake ya kisheria. Kwa hiyo, mwaka 1963 unaweza kuhesabika kama ndio mwaka wa kuanzisha kwa idara hii kwa mujibu wa nyaraka zilizo wazi katika historia. Idara hii ikaondolewa moja kwa moja chini ya jeshi la polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani, na badala yake ikajitegemea chini ya waziri wa ulinzi na baadaye ikawa chini ya rais. Idara hiyo mpya iliunda kitengo cha ujasusi kilichoongozwa na mkuu wa itifaki na usalama wa Wizara ya Mambo ya Nje aliyefahamika kama Wayne Jones Mbwambo. Huyu ndiyo Mbwambo ambaye mwaka 1967 aliwekwa kizuizini baada ya kudaiwa kuhusika na mpango wa kuchochea jeshi liasi miezi michache baada ya Kambona kukimbia nchi. Hatua nyingine kubwa ya kujenga idara hiyo mpya ilikuwa ni kuwaondoa maofisa 133 waliokuwa wa Special Branch na kuwarudisha kufanya kazi za kawaida za kipolisi. Walibakizwa maofisa wa vyeo vya juu 28 pekee ambao waliungana na vijana wapya watano waliochukuliwa na kupatiwa mafunzo ya utumishi katika idara hiyo. Vijana wengi watano walioingizwa kwenye idara hiyo walitoka katika kitengo cha tano cha intelijensia kilichoundwa hata kabla ya uhuru, ambacho kilijumuisha vijana wengi kutoka umoja wa vijana watano uliojulikana kama TYL. Mabadiliko haya ya haraka yaliwachukiza sana Waingereza, ikiwemo mwambata wao wa masuala ya usalama aliyekuwa na jukumu la kushauri serikali ya Nyerere. Uingereza walisema mabadiliko haya yanapelekea kuondoa uweledi katika kitengo hicho nyeti. Hata hivyo, nia kubwa ya hoja hii ilikuwa ni kuendelea kuweka idara hii chini ya mbawa za Uingereza. Lakini viongozi wa kisiasa wa Tanganyika Huru walitambua unyeti wa idara hiyo hata kabla ya kufanya mageuzi hayo. Kutokana na uchanga wa taasisi mbalimbali za serikali, serikali ya Tanganyika ilianza kutafuta msaada kutoka kwa nchi rafiki kwa ajili ya mafunzo nje ya Uingereza. Mfano, waliifuata Marekani na Israel, lakini Marekani haikuchukulia maanani ombi hilo. Zaidi tu ilitoa nafasi chache kwa maofisa hao wa idara ya usalama kwenda kujifunza ulinzi wa viongozi katika moja ya vyuo vyake vya polisi mwaka 1963. Lakini Israel, ambao wakati huo ilikuwa na mkakati wa kujenga ushawishi katika maeneo nje ya Uarabuni, ilichukulia maanani ombi la serikali ya Nyerere, kwani mwaka 1963 ilitoa maofisa kadhaa wa kitengo cha ujasusi cha Mossad kuja kufundisha vijana hao wapya watano walioingizwa kwenye idara ya usalama wa taifa. Mwaka huo 1963, Israel iliipa ofa Tanganyika ya kuwapa mafunzo vijana wake wanaoingia kwenye jeshi la kujenga la taifa. Hii ilikuwa ni ndoto ya Tanzania kuunda jeshi hiyo. Tanzania ilipewa nafasi ya kupeleka vijana kujifunza uafisa wa jeshi nchini Israel. Lakini viongozi wa serikali walipowafuata viongozi wa jeshi la Tanganyika, Tanganyika Rifle, ambao walikuwa Waingereza wakati huo, walikataa ofa hiyo. Kutokana na ombi hilo kupingwa na viongozi wa jeshi la Tanganyika, viongozi wa serikali wakaamua kupeleka vijana watano nchini Israel, takriban 60 kuhudhuria kozi ya ofisa wa kijeshi. Vijana hao waliopelekwa Israel baadaye walikuja kushika ngazi za juu za uongozi kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Vijana hao watano walioenda Israel mwaka huo 1963 alikuwemo Luteni Jenerali Silas Mayunga aliyekuja kuwa mkuu wa division ya 20 na 30 ya JWTZ. Pia Brigedia Jenerali Muhidin Kimario aliyekuja kuwa mkuu wa kikosi maalum cha JWTZ cha kusaidia ukombozi wa kusini mwa Afrika na kisha kuwa waziri wa ulinzi na mambo ya ndani wakati ya awamu ya kwanza. Na mwingine ni Brigedia Jenerali Simon Makaranga ambaye aliwahi kuwa mkuu wa vikosi vya JWTZ nchini Msumbiji na pia aliwahi kuwa mkuu wa usalama na utambuzi wa JWTZ makao makuu.
Moja ya tukio lililoleta mitetemo ya kipekee katika anga ya ulinzi na usalama Tanzania kipindi kile ilikuwa ni uasi wa jeshi, tukio lililotokea Januari 20, 1964. Usiku wa manane wa Januari 20, wanajeshi kadha wa kadha wa jeshi la Tanganyika wanaweka kizuizini viongozi wao wa kijeshi ambao wengi wao walikuwa ni wazungu. Wanajeshi hao waliamua kuasi baada ya kuona taratibu za wao kupewa vyeo zilienda polepole kupita kiasi. Katika tukio hili ambalo Nyerere aliliita tukio la aibu, wanajeshi hao walishika sehemu mbalimbali za nchi na wanafika mpaka kwenye viunga vya Ikulu ambapo walimkuta Emilio Mzena na Elango Shahid aliyekuwa kamishna wa polisi, huku Nyerere na Kawawa wakiwa wametoroshwa kuelekea Kigamboni. Katika tukio hili ambalo lilikuja kugundulika kwamba lilipangwa maeneo ya Mbezi, hakukuwa na chombo chochote kilichoweza kupata fununu ya mipango hiyo ya uasi. Usiku huo, Nyerere na Kawawa pamoja na mlinzi wa Nyerere na maafisa wengine wawili walitembea kwa miguu umbali mrefu katika vijiji vya Salanga Kigamboni na kufanikiwa kupata hifadhi kwa mwananchi aliyejulikana kama Sultan Kizweze. Hakukuwa na maandalizi yoyote ya jambo hili. Uasi huo ulikomeshwa baada ya maofisa hao kupewa vyeo mbalimbali na Nyerere kuomba msaada kwa Waingereza waliokuja na kuwanyang'anya silaha askari wote walioasi. Tukio hili la uasi la Januari 1964 lilileta tafakuri mpya kwa serikali ya Tanganyika juu ya uwezo wa idara ya usalama wa taifa walioiunda. Mwalimu Nyerere alitilia shaka uwezo wa msaada wa mafunzo ya Israeli kupelekea serikali yake kubadili washirika wa kutoa mafunzo kwa TISS. Pamoja na kuwa Israeli walibakisha mwambato wa kushauri idara hiyo kwa muda mfupi, baadaye kuondoka kabisa. Inadaiwa kwamba Tanzania iliamua kupeleka vijana wake katika nchi za kikomunisti kama Czechoslovakia, Bulgaria, Urusi, Ujerumani Mashariki ili kupata mafunzo ya usalama na ujasusi. Mfano, nyaraka zilizowekwa wazi na shirika la ujasusi la Czechoslovakia la StB linaonyesha kuwa baada ya mwaka 1964 Tanzania ilipeleka watu wake zaidi ya 20 kuhudhuria kozi juu ya uafisa usalama wa taifa nchini humo. Tukio hilo la maasi ya mwaka 1964 lilipelekea pia serikali ya Tanzania kujiona kuwa haina upekee wowote katika kanda iliyopo, kwamba nayo isipokuwa makini inaweza kukumbwa na majanga kama iliyoikuta Kongo ilipompoteza kiongozi wake Patrice Lumumba. Hatari zaidi ilikuwepo Dar es Salaam. Ukiachana na siasa za kutokufungamana na upande wowote, serikali yake ilikuwa kwenye hatari kutokana na mataifa makubwa kuonekana kuwekeza kwenye ujasusi wa vita baridi na propaganda. Uwepo wa vikundi vya wapigania huru wenye mafunzo ya kijeshi ambao walikuwa wanawindwa na serikali za kikoloni kutoka nchi zao liliongeza hatari zaidi ndani ya Dar es Salaam. Hii iliisukuma Tanzania kuwekeza nguvu kubwa kuviimarisha vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Idara ya Usalama wa Taifa ilihitajika kujiimarisha ndani ya muda mfupi na iliweza kufanya hivyo. Kwa mfano, mwanahistoria George Roberts katika kitabu chake anaonyesha kwamba Idara ya Usalama wa Taifa ya Tanzania hadi kufikia mwaka 1965 tayari iliweza kufuatilia mawasiliano ya kielektroniki kwa simu kwa mamia, hususan ya raia wa kigeni, viongozi na wanadiplomasia. Udhihirisho mwingine wa ukomavu wa idara hii nyeti ni wakati wa kikao cha nchi huru za Afrika, kikao kilichofanyika Accra, Ghana mwaka 1965. Idara ya Usalama wa Taifa Ghana iliweka vifaa vya kurekodi mawasiliano katika chumba cha hoteli cha Nyerere. Emilio Mzena na wasaidizi wake waliweza kuvinasua vifaa hivyo. Kwa upande wa Zanzibar, baada ya mapinduzi na muungano ilipofika Aprili 24 mwaka 1964, yenyewe haraka sana tayari ilikuwa inapata msaada kutoka nchi ya Ujerumani Mashariki na Urusi kwenye maeneo ya ufunzi wa ujasusi, ambapo vijana wa ASP ndio waliingizwa katika kitengo hicho kilichoongozwa na Saif Bakari wa Umoja wa Vijana wa ASP. Ili kuweka mizania sawa ya ukuaji na ufanyaji kazi wa idara hii, Dar es Salaam ilimpeleka ofisa wake mwandamizi aitwaye Ibrahim Makungu kwenda visiwani Zanzibar kufanya kazi kwa kushirikiana na Saif Bakari ambaye baadaye alikuja kuwa naibu waziri wa ulinzi kabla ya kuwekwa kizuizini mwaka 1984. Ni katika nyakati hizi kuanzia miaka 1960 mpaka mwaka 1990 dunia iligawanyika katika kambi kuu mbili zilizoongozwa kwa upande mmoja na Marekani na washirika wake na upande wa pili Jamhuri ya Shirikisho la Usovieti, nayo China ikijaribu kujiinua kati ya mafahari yao wawili, ambapo kwa sehemu kubwa alilandana na Jamhuri ya Shirikisho la Soviet.
Kipindi hiki kilihitaji sana weledi wa serikali kuweza kuwa na taarifa sahihi na kuweza kuchambua propaganda bila ya kuendeshwa na upande wowote, ikizingatia kwamba Tanzania ilichagua kutokufungamana na upande wowote. Hapo ndipo unapokuja umuhimu wa kuwa na idara ya usalama wa taifa yenye weledi. Mfano, mwaka 1964 ubalozi wa Tanzania mjini Leopoldville, sasa Kinshasa, ulipenyezewa nyaraka zilizotaja kuwa ni za Marekani na Ureno, ambazo nyaraka hizo zilieleza njama ya kuiangusha serikali ya Tanzania na kudondosha mabomu mikoa ya kusini. Balozi wa Tanzania nchini Kongo, Andrew K. Tibandebage, aliondoka haraka Kinshasa na kuja Dar es Salaam, ambapo alipeleka moja kwa moja makabrasha hayo kwa waziri wa ulinzi na mambo ya nje Oscar Kambona. Wakati huo Nyerere alikuwa likizo Butiama. Baada ya kupewa taarifa, alimwamuru Kambona kufanyia kazi jambo hilo. Katika hali ya kipekee, Kambona alizisoma nyaraka hizo hadharani mbele ya waandishi wa habari. Taarifa nyaraka hizo ziliibua hasira miongoni mwa wananchi, kupelekea maandamano makubwa jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi walienda mpaka zilipokuwa ofisi ya ubalozi wa nchi za magharibi kwenye jengo ambalo sasa ni makao makuu ya NBC. Ubalozi wa Marekani ulijitetea kuwa nyaraka hizo ni feki, jambo ambalo lilikuja kuthibitishwa kuwa ni la kweli. Kwa kutumia hekima, Nyerere aliporudi Dar es Salaam akatuliza mambo baada ya kukubaliana na hoja za Marekani. Japo katika mkutano wa hadhara Jangwani, Nyerere alisisitiza kwa wananchi kuwa Tanzania ipo macho dhidi ya hujuma zozote zile. Wapo baadhi ya wanahistoria wanaeleza kuwa huenda nyaraka hizo zilitengenezwa na upande wa pili wa ushirika wa vita baridi, yaani Soviet na Ujerumani ya Mashariki. Lakini haikupita muda, mwaka 1965 Tanzania iliwafukuza maofisa wawili wa ubalozi wa Marekani baada ya kudaiwa kuwa walikuwa wakizungumzia mipango ya kuiangusha serikali ya Zanzibar katika mawasiliano ya simu yaliyonaswa. Maofisa hao walikuwa ni Frank Charles Carlucci na Robert C.F. Gordon, ambao nao walikana tuhuma hizo. Baadaye ilikuja kueleza kuwa simu zao zilinaswa kwa msaada wa maafisa wa ujasusi wa Ujerumani Mashariki. Carlucci baadaye alikuja kuwa mtu mkubwa sana nchini Marekani, ambapo aliongoza shirika la kijasusi la Marekani CIA, na alimaliza utumishi wake akiwa waziri wa mambo ya ulinzi wa Marekani. Wakati vikundi vingi vya wapigania uhuru vikiwekeza makao makuu yake Dar es Salaam, Tanzania ilihusika sana kudhibiti siasa ndani ya vyama hivyo zisiharibu mambo. Mfano, mgogoro wa uongozi wa Frelimo baada ya kifo cha Mondlane mwaka 1965 ilipelekea idara ya usalama ya Tanzania kuingilia kati kutuliza mambo, na hatimaye Samora Machel kwa kupitia mabega ya Nyerere aliweza kuwa rais mpya wa Frelimo. Tanzania pia ilibidi ipambane kuhakikisha inalinda taarifa zake za viongozi wake dhidi ya kutumika na upande wowote ule wa vita baridi. Huu ni wakati ambapo mataifa hayo yalikuwa yakitafuta kila namna kupata taarifa za ndani za Tanzania. Mfano, nyaraka mbalimbali za mashirika ya kiintelijensia ya MI5, STB na KGB zinaonyesha kuwa moja ya mawaziri wadogo wa serikali ya Tanzania wakati huo, Dennis Phombeah, aliwahi kutumika kuwa shushushu kupenyeza taarifa muhimu za serikali kwa mashirika hayo. Dennis Phombeah aliweza kufanya kazi na mashirika mbalimbali ikiwemo Padea la Ureno, STB, MI5 pamoja na CIA. Moja ya tukio la kulinda taarifa, Tanzania ilimkamata ofisa wake mwandamizi wa idara ya usalama wa taifa aliyejulikana kwa jina la Thomas Nangira kwa kutumika kutoa siri kwa majasusi wa Rhodesia Kusini, kitendo ambacho kilipelekea afisa huyo kufungwa mahakamani. Lakini pia idara hiyo ilihusika na kuzima matukio makubwa ya majaribio ya uhaini mwaka 1964, mwaka 1969 na mwaka 1983. Tofauti na tukio la mwaka 1964, matukio haya yote mawili idara hii ilikuwa ina taarifa za kutosha. Ushiriki wa Tanzania katika masuala ya kisiasa, kiulinzi na usalama katika ukanda wa maziwa makuu na Afrika kwa jumla lazima ulihusisha idara ya usalama wa taifa kwa sehemu yake kama moja ya vyombo vya ulinzi na usalama. Hii inajumuisha kwenye mataifa kama Shelisheli, Komoro, Kongo na misuguano ikiwemo ya Uganda, Burundi, vita vya ukombozi nchini Msumbiji, Zimbabwe, Namibia, Afrika Kusini na kadhalika. Lakini mfano mmoja mkubwa ambao umewekwa wazi kwa umma ni pamoja na maelezo ya Rais Yoweri Museveni katika kitabu chake cha Sowing the Mustard Seed na pia katika kitabu cha 38 Reflection on Mwalimu Nyerere.
Katika vitabu hivi, Museveni alieleza matukio kadhaa waliweza kushirikiana na maafisa usalama wa taifa wa Tanzania wakati wa vuguvugu la kupambana na Idi Amin mapema mwanzoni wa miaka ya 1970. Lakini pia Museveni alieleza kuwa baadaye wakati akiendesha vuguvugu la NRA miaka 1980 kwa lengo la kuangusha utawala uliwepo baada ya kuongolewa kwa Idi Amin. Wakati huo Museveni alipoamua kurudi msituni na kuanza kupambana na serikali hiyo, Museveni anaeleza baadhi ya wataalam kutoka katika idara ya usalama wa taifa aliyokutana nao, ikiwemo Nzagi na Adam Marwa, hasa katika kufuatilia nyendo zake katika mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Sio tu Uganda, kutokana na changamoto ya usalama wa maeneo kanda zinazozunguka Tanzania, idara hii na jeshi inawabidi kuwa na uwezo wa kuelewa kinachoendelea katika maeneo yanayoizunguka Tanzania, hasa katika kulinda usalama wa mipaka yake. Moja ya tukio la kikanda katika miaka hivi karibuni ambapo TISS ilibidi kufanya kazi kubwa ni lile la jaribio la mapinduzi ndani ya Burundi mnamo Mei 13, 2015. Tukio hili lilitokea wakati kukiwa na mkutano wa dharura wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kujadili hali iliyokuwa ikiendelea nchini Burundi. Kikao hiki kilichokuwa kinafanyika jijini Dar es Salaam kilikuja baada ya hali ya mgogoro iliyotokea nchini Burundi baada ya Rais Pierre Nkurunziza kutangaza kuwa atagombea kwa muhula wa tatu. Maandamano makubwa yalitokea nchini Burundi, ikiwemo mifarakano ndani ya chama chake. Kutokana na hofu kuwa machafuko yanaweza kurudi Burundi, Jumuiya ya Afrika Mashariki iliamua kuingilia kati. Baada ya Rais Pierre Nkurunziza kusafiri na wakati kikao kikiendelea jijini Dar es Salaam, Meja Jenerali Godfrey Niyombare, mtu aliyeheshimika katika vyombo vya usalama na aliyewahi kuwa mkuu wa idara ya usalama Burundi, akatangaza kuipindua serikali ya Burundi. Katika kikao kilichokuwa kinaendelea Dar es Salaam, watu wengi hawakuelewa kwa nini Nkurunziza, ambaye ndiye alikuwa sababu kubwa ya kikao, hakutokea. Moja ya jambo lililovuta macho ya wengi ni pale Rais Kikwete alipotoka katikati ya kikao na kwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya usalama wa Tanzania Othman Rashid na waziri wa mambo ya nje Bernard Membe. Upande wa pili kwa Nkurunziza alishapewa taarifa na maofisa wake waliopo Burundi kuwa hali imeharibika. Hata hivyo, aliamini kuwa jaribio hilo lisingefanikiwa. Tanzania ilikuwa na kazi ya kuhakikisha Nkurunziza anakuwa salama salmini. Kazi hii ilihitaji utimamu mkubwa. Viongozi wa Afrika Mashariki kupitia mwenyeji wao wakatoa tamko kulaani jaribio hilo la mapinduzi.
The summit condemns in the strongest terms possible the coup in Burundi.
Jioni hiyo hiyo, mkuu wa usalama wa Tanzania alionekana akimwongoza Nkurunziza kwenda airport kwa ajili ya kurudi Burundi. Hata hivyo, baada ya kuondoka Tanzania, ndege yake haikufanikiwa kutua ndani ya Burundi, jambo lililombidi kurudi Tanzania. Idara ya usalama Tanzania ilibidi kuandaa njia nyingine ya kumrudisha Nkurunziza nyumbani. Kwa Tanzania, tukio hili lilikumbusha historia mbaya ya mwaka 1994 pale ambapo marais wawili wa Rwanda na Burundi, Juvenal Habyarimana na Cyprien Ntaryamira, walipouawa baada ya ndege yao kutunguliwa wakiwa wanatokea Tanzania mnamo Aprili 6, 1994. Katika tukio hili, ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba rais wa Rwanda alipewa taarifa za kiintelijensia na Tanzania akiambiwa kwamba asirudi Rwanda siku hiyo. Kwa tukio la Nkurunziza, maafisa wa Tanzania walikuwa na jukumu la kuandaa namna rais huyo atakavyoondoka Tanzania na usafiri atakaotumia. Hii ni katika nyakati ambao muda ulikuwa ni kila kitu. Mpango ulisukwa ambapo Nkurunziza alichukuliwa na ndege binafsi mpaka Kigoma, na kutokea Kigoma akachukuliwa na helikopta mpaka katika jimbo la Ngozi lililopo kaskazini mwa Burundi, sehemu ambayo Nkurunziza alizaliwa. Maamuzi yalifanyika kuchukua njia hii hasa kuhakikisha usalama juu ya njia ambayo ataichukua, lakini pia kuhakikisha usalama wake anapofika. Ngozi ni ukanda ambao Nkurunziza alikuwa na wafuasi kindakindaki. Haikuwa rahisi kwa wenye nia ovu kumfikia. Katika tukio hili, Nkurunziza alifika salama na kutangaza kuwa ameyamaliza mapinduzi na kupokelewa na vikosi vyake, ambapo aliendelea kuwa madarakani mpaka mwaka 2020 ambapo rais mpya alipochaguliwa, lakini na yeye baadaye alikuja kufariki kwa uviko mwaka huo huo. Idara hii pamoja na kazi kubwa inayotambulika kuwa imefanya kupitia vyanzo mbalimbali vya historia, ilikabiliwa na changamoto mbalimbali, hasa zile ambazo zilikuwa zikilalamikiwa na wananchi wa Tanzania. Mfano, mwaka 1977 kufuatia operation mauaji iliyofanywa na maofisa wa usalama wa taifa na wale wa jeshi la polisi mkoani Mwanza na Shinyanga kwa lengo la kuwakamata wauaji wa vikongwe. Operesheni hiyo iligundulika kuwaumiza na kuwadhalilisha na kusababisha mauaji ya kikatili miongoni mwa wananchi. Hii ilipelekea kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani wakati huo Ali Hassan Mwinyi na Peter Siyovelwa ambaye alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya rais yenye dhamana ya idara ya usalama wa taifa. Sakata hili ambalo lilidaiwa kumkasirisha Nyerere lilipelekea maofisa kadhaa wa usalama wa taifa kushtakiwa na ambao walikutwa na hatia waliweza kufungwa kifungo gerezani. Changamoto nyingine ni ile iliyotokana na hali mbaya ya uchumi, ambapo kulikuwa na mawimbi ya watu waliohusishwa na uhujumu uchumi katika miaka 1980 kupelekea kutangazwa kwa vita dhidi ya wahujumu uchumi mpaka kupelekea ufujaji wa fedha za umma miaka 1990 na ufisadi na mikataba mibovu ya kiuwekezaji tangu wakati huo hadi hivi karibuni. Lakini pia kisiasa, idara hii imekuwa ikishutumiwa kupendelea chama tawala cha siasa licha ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza kuwa Tanzania ni nchi ya vyama vingi vya siasa. Tuhuma hii pamoja na tuhuma nyingine mbalimbali kama vile uhujumu ya vyama vya siasa vya upinzani na kuhusika na mipango ya utekaji wa wanaharakati na wakosoaji wa serikali ilipelekea idara hiyo ya usalama wa taifa kujitokeza na kuzungumza na vyombo vya habari mnamo Novemba 5, 2010 na pia Julai 2012. Tukio hili lililokuwa la kipekee ambapo aliyezungumza na vyombo vya habari alikuwa ni naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa Jackie Mugendi Zoka, ambaye baadaye alikuja kuwa balozi wa Canada. Alipinga vikali madai mbalimbali yaliyotolewa na vyama vya upinzani, hasa kutoka kwa Dr. Wilbrod Slaa, mgombea wa urais wa Chadema mwaka 2010, ambaye aliishutumu idara hiyo kushiriki katika uchakachuo kura za urais. Katika siasa, kihistoria idara hii imekuwa na upekee hasa juu ya viongozi wake wakuu. Kimuundo, wakati wa chama kimoja, viongozi wake walikuwa ni sehemu ya halmashauri kuu ya tano na hata baadaye sehemu ya halmashauri kuu ya CCM. Hatua hiyo ilifanywa kwa makusudi na uongozi wakati huo wa tano katika kujenga taifa. Hata katika majeshi kulikuwa na viongozi wa chama. Matukio mbalimbali ya kisiasa hivi karibuni ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Hassy Kitine kuchukua fomu ya kuomba urais mwaka 2015. Pia alikuwa kiongozi mwingine wa zamani wa taasisi hiyo Apson Mwang'onda kuonekana kuwa karibu na kampeni za aliyekuwa mtiania wa CCM Edward Lowassa, ambaye baadaye alikuja kutimkia Chadema na kugombea urais kupitia tiketi ya Chadema. Kuelekea mbele, moja ya changamoto inategemea kuendelea kuumiza kichwa idara hii, changamoto ambayo inaumiza idara nyingi duniani, ni suala la ugaidi. Changamoto hii inasababishwa hasa na ugumu na uhatari wa kutafuta na kupata taarifa sahihi zinaweza kufanyiwa kazi katika wakati sahihi. Changamoto hii inazidishwa na uwepo wa vikundi vilivyosambaa duniani vinavyojizatiti hasa katika kutumia imani na njia zingine kurubuni watu, hasa vijana. Hii ni changamoto ambayo idara zote za usalama ya taifa zinapambana nao duniani. Changamoto nyingine ni hasa mabadiliko ya dunia kwenye masuala ya ulinzi wa kimtandao, ambapo kwa sasa hahitaji watu wenye nia ovu kuingia nchini kwako na kuharibu sekta muhimu kama umeme, benki au hata jamii. Kwa sasa ni mitandao tu inaweza kutumika. TISS kama idara nyingine za Afrika zina changamoto ya kujizatiti kuwa na uwezo mkubwa wa kujiandaa na kukabiliana na mashambulio ya kimtandao, kuyaona kabla hayajafika na kuyatatua pale yanapofika, na hili kwa kiwango kikubwa ni suala la kuwa na watu wenye ujuzi. Jambo lingine ambalo ni changamoto kwenye idara hiyo kwa sasa ni suala la namna Tanzania itaweza kuwa stahimilivu na endelevu kiuchumi, kupelekea kuondoa mamilioni ya Tanzania kwenye umaskini. Mfano, Tanzania inatajwa kuwa na madini mkakati, madini ambayo dunia nzima kwa sasa inayatolea macho. Madini hayo yapo katika mikoa ya kimkakati kama vile Shinyanga, Geita, Kagera, mikoa ambayo haiko mbali sana na nchi jirani ambazo zimekuwa na machafuko licha ya kuwa na rasilimali za kutosha. Changamoto nyingine ni msukumo kutoka katika mataifa makubwa kutengeneza client state, hasa katika nchi ndogo, yaani kutengeneza mataifa yanayoweza kuendeshwa na nchi kubwa. Sehemu kubwa mataifa haya yamekuwa yakifanya haya kwa kuweka nyenzo za kuiba taarifa, kuwekeza katika mitandao ya rushwa ya hali na mali na kutumia mikopo ya presha na ufadhili.